Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa tatu kwa mwaka 2022, tukizidi kukupa habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nina gazeti moja pekee ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii, nalo ni gazeti la Champion Ijumaa, gazeti ambalo limebeba habari za michezo sambamba na habari za burudani. Unaambia kwamba kupitia gazeti la Champion Ijumaa, Yanga inazidi kuimarika, Yanga inazidi kuimarika. Striker wa Orlando Pirates ya nchini South Africa, mjiandae na kuja Yanga. Unaambia kwamba striker kutoka Orlando Pirates ya nchini South Africa anaambia kwamba mjiandae anakuja Yanga. Ni yule aliyetamba Afcon adai kumaliza mazungumzo na Yanga. Combination yake na Mayele watani msahau ubingwa miaka 5. Kwamba combination yake na Mayele watani msahau ubingwa miaka 5. Nabi awatengea Simba dakika 180. Kocha mkuu wa Yanga anaambia kwamba dabi ni mwezi ujao, kwamba Nabi awatengea Simba dakika 180. Makocha Afrika wafunguka, Simba itacheza final CAF. Makocha Afrika wafunguka, Simba itacheza final CAF. Wakubali mziki, wakili Simba iko next level. Sako abebeshwa mabomu ya kuwalipua ASEC Mimosas. Wakubali mziki, wakili Simba ipo next level. Sako abebeshwa mabomu kuwalipua ASEC Mimosas. Close Dongo, Aston Villa dhidi ya Arsenal, Tottenham Spurs dhidi ya West Ham. Lakini pia unaambia kwamba bao bora Afrika rampa jeuri Sako achimba mkwala. Bao bora Afrika lampa jeuri Sako achimba mkwala. Mastaa wawili wapangua kikosi cha Nabi. Mastaa wawili wapangua kikosi cha Nabi ni mara baada ya kurejea Kibwana Shomari. Hilo ndo gazeti ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo, Champion Ijumaa, habari za michezo sambamba na habari za burudani. Lakini habari kubwa ni kuhusiana na mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na Yanga akitokea Orlando Pirates, naye ni mshambuliaji anayekuja kuungana na Mayele. Na katika gazeti hilo unaambiwa kwamba ni yule aliyetamba Afcon adai kumaliza mazungumzo na Yanga, combination yake na Mayele watani msahau ubingwa miaka 5. Je, kupitia gazeti hili la Champion Ijumaa utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment section. See you next time. Bye bye.